Ndugu wadau, napenda kuwakumbusha kwamba kujiandikisha kuwa mpiga kura zaidi ya mara moja ni kosa la jinai kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 114 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinaeleza kuwa mtu yeyote anayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa anatenda kosa la jinai, na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi shilingi 300,000 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 gerezani au vyote kwa pamoja, yaani kulipa faini na kutumikia kifungo gerezani. Hivyo natumia fursa hii kuwaasa wananchi kujiepusha na kosa la kujiandikisha zaidi ya mara moja, na niwaombe wadau mliopo hapa mkawaelimisha wananchi kwamba wakajiandikishe mara moja na kwenye kituo kimoja ili kuepuka uvunjaji wa sheria. Ndugu wadau, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 168 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, kadi ya mpiga kura iliyotolewa mwaka 2015 na 2020 iliyo na jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni halali na itaendelea kutumika kwenye chaguzi zijazo. Hivyo zoezi hili la uboreshaji wa daftari haliwahusu wapiga kura wenye kadi hizo au ambao kadi zao hazijaharibika au kupotea au hawajahama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine au taarifa zao hazijakosewa na hawahitaji kuboresha taarifa hizo. Kama nilivyoeleza awali, leo hapa Dar es Salaam, ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari kwenye mkoa huu, ambapo zoezi litafanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 17 Machi 2025 na kukamilika tarehe 23 Machi 2025, na vituo vitakuwa vinafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Ndugu wadau, kama sehemu ya maandalizi ya uboreshaji wa daftari, kuanzia tarehe 24 Novemba 2023 hadi tarehe 30 Novemba 2023, Tume ilifanya uboreshaji wa majaribio wa uandikishaji kwenye kata ya Ikoma iliyopo halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoani Mara na kata ya Ng'ambo iliyopo halmashauri ya manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Lengo la majaribio hayo lilikuwa ni kupima uwezo wa vifaa na mifumo ya uandikishaji itakayotumika wakati huu wa uboreshaji wa daftari. Uboreshaji huo wa majaribio ulifanyika kwa mafanikio ambayo yameiwezesha tume kununua vifaa na kuhuisha mifumo ya uandikishaji wa wapiga kura. Ndugu wadau, katika uboreshaji huu, kama ilivyokuwa kwa uboreshaji wa mwaka 2015 na 2020, utahusisha matumizi ya teknolojia ya Biometric Voters Registration, kwa kifupi BVR. Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kumtambua mtu na kumtofautisha na mwingine kwa kuwa unahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuhifadhiwa kwenye kanzidata ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na uandikishaji uliofanyika mwaka 2015 na uboreshaji uliofanyika mwaka 2020, uboreshaji wa daftari wa mwaka 2024-2025 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa kwa kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi. Vile vile, BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito, ambapo zitakuwa rahisi kubebeka na kufanya zoezi la uboreshaji wa daftari kuwa rahisi, hasa kwenye maeneo ya vijijini ambapo watendaji hulazimika kubeba vifaa kwa umbali mrefu. Mkurugenzi wa uchaguzi atatoa maelezo ya kina kuhusu maboresho haya wakati wa kuwasilisha mada yake. Ndugu wadau, Tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia, ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambapo kwa mara ya kwanza utamwezesha mpiga kura aliyepo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake au kuhama kituo kwa kutumia aina yoyote ya simu ya kiganjani au kompyuta. Kwa wanaotumia simu za kawaida maarufu kama kitochi au kiswaswadi, nao wanaweza kutumia huduma hii kwa kupiga namba *152*00# alama ya reli, na kisha watabonyeza namba 8 halafu namba 2 halafu namba 3, kisha wataendelea na hatua zingine kama itakavyokuwa inaelezwa kwenye simu husika. Mtumiaji wa huduma hii atatakiwa kufika kituo anachokusudia kuboresha taarifa zake ili akamilishe hatua za kupigwa picha, kuweka saini na kupatiwa kadi yake ya mpiga kura.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.